Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii imetokea siku ya jana, ambapo inasemekana kwamba uko nchini Uingereza kulikuwa kuna sanamu la moja kati ya watu maarufu sana ambao wameshafariki anayekwenda kwa jina la Michael Jackson. Sasa ni kwamba sanamu la mfalme wa pop marehemu Michael Jackson limeondolewa kwenye makumbusho ya taifa ya mpira wa miguu nchini Uingereza wiki hii kufuatia tuhuma zinazomkabili za unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo. Sasa kilichotokea ni kwamba makumbusho hayo ambayo yapo kwenye mji wa Manchester yamekuwa yakionyesha sanamu hiyo tangu mwaka 2014, lakini wameliondoa ghafla wiki hii siku chache baada ya makala ya Leaving Neverland kurushwa hewani nchini humo siku ya Jumatano. Kwenye filamu hiyo ya Leaving Neverland, ambayo Neverland kama unafahamu vizuri ni kwamba Neverland ni mji ambao Michael Jackson aliutengeneza, yani ni nyumbani kwake, yani ni nyumba yake ilikuwa imezungukwa na zoo, alikuwa ana sehemu ya wanyama, sehemu ya kucheza watoto, miti, ilikuwa yani ni kila huko kulikuwa kuna kila kitu, ambapo hiyo sehemu ambayo Michael Jackson alikuwa anaishi ilikuwa inaitwa Neverland. Sasa Leaving Neverland ni filamu ambayo ilikuwa inaonyesha maisha ya Michael Jackson. Sasa kwenye filamu hiyo vijana wawili wanaodai kuwa ni wahanga wa kitendo hicho, Wade Robson na pamoja na James Safechuck, wameungana na kufunguka kiundani jinsi walivyofanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono na marehemu Michael Jackson. Sasa kwa miaka mingi tangu walivyokuwa wadogo. So hiki ni kitu ambacho kimewafanya wale wamiliki wa museum, yani wa makumbusho ambayo ipo Uingereza, ambayo ilikuwa ina sanamu la Michael Jackson pale nje, kuamua kulitoa. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hili, na pia vile vile basi kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi, hakikisha unakuwa karibu nasi ili usipitwe na chochote kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out.